Mwaniaji wa wadhifa wa Jaji Mkuu Profesa Patricia Kameri Mbote alikuwa na wakati mgumu kujitetea kuhusiana na maadili yake alipofika mbele ya tume ya idara ya mahakama iliyompiga msasa. Hii ni baada ya nyaraka kutumwa kwa tume hiyo kupinga nia yake ya kuwa jaji mkuu. Mbote ambaye kwa sasa ni mwalimu wa sheria katika Chuo Kikuu cha Nairobi alisema atatumia tajriba yake kuimarisha idara ya mahakama kama anavyotueleza Chemtai Goin.
Msomi Profesa Patricia Kameri Mbote anayejivunia takriban miaka 30 katika ulingo wa wanasheria alikuwa wa pili kupigwa msasa, huku taifa likimtafuta yule atakayejaza pengo lililoachwa wazi na David Maraga aliyestaafu Januari mwaka huu. Hata hivyo, ilibainika kuwa kuna waliopinga azma yake kwani walikuwa wamekwaruzana.
He developed a concept note on the subject of searching for balance, reflections on Kenya's presidential elections in 2013. And you used this concept note to secure funding from Ford Foundation, but you did not acknowledge his contribution. You made yourself the leader of the project.
I think it was an omission, and are you acknowledging that? Because I would like to know whether you are acknowledging that there was an error, maybe an oversight.
Because his name was not on the concept, he didn't want to work on it. And we gave the money back for the book. But the conference was held, people attended, and discussions were held.
Mbote ambaye ni mwanamke wa kwanza kuwa mwalimu wa sheria akiapa kutumia tajriba yake kuimarisha idara ya mahakama.
Be open to negotiating that recurrent expenditure could actually be out there, but can we have something in the judiciary fund so that the judiciary is able to execute its functions?
Very good.
Na pia kulikuwa na sehemu za sheria ambayo Mbote alionekana kutoelewa. Kamati hiyo ikataka kujua ikiwa atakuwa na wakati mgumu kusikiza malalamishi kuhusu BBI, kwani alikuwa mmoja wa wale waliofanya shughuli ya kuwaelimisha Wakenya kuhusu yaliyomo.
You as the Chief Justice, on your first day, you have to come and assure the judges, the magistrates, and the public who are concerned that in fact this person who is coming in to do, and if you look at the objectives, both JSC and Ombudsperson, who by the way you will have no control over, are doing parallel, have the same objective, doing parallel work, answerable to different institutions.
Ikiwa ataidhinishwa kama jaji mkuu, basi atakuwa wa kwanza wa jinsia ya kike nchini.
What kind of a CJ will you be as a woman CJ?
I think leadership is not gendered, but I also think that men and women bring different values to leadership.
Na baada ya Profesa Kameri Mbote kuitetea azma yake kuwa jaji mkuu, hapo kesho tume ya huduma za mahakama itapiga msasa jaji wa mahakama ya rufaa Martha Koome. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.